Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hujambo mpendwa mtazamaji, mahali popote unaponisikiliza na kunitazama. Mimi naitwa Nabii Elisha Muliri, Kinondoni Studio hapa Dar es Salaam, nyuma ya ofisi ya Da Express. Na leo nataka kuzungumza na wewe kuhusu jambo moja la muhimu sana, kuhusu kitu kikavu. Kitu kikavu ni kitu ambacho kimekauka, hakina maji, hakina chochote na hakiwezi saidia mtu yeyote, maana ni kikavu. Na kwa ajili ya hiyo nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Ezekiel sura yake ya 37 na mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini katika bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa mifupa mingi katika uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Amina. Mpendwa katika Bwana, huyu anaitwa Ezekiel, alikuwa kwake nyumbani, na Biblia inasema roho wa Bwana akamchukua akampeleka katika bonde la mifupa mikavu. Unatakiwa upende kuchukuliwa na roho wa Bwana. Roho wa Bwana akikuchukua ni tofauti na mwanadamu akikuchukua. Maana roho wa Bwana akikuchukua atakufanyisha vitu ambavyo hujawahi kufanya na vitu visivyowezekana viweze kuwezekana. Roho wa Bwana akikuchukua akutoe mahali apeleke mahali pengine, hata kuingiza kwenye shimo, atakutoa mahali pa kawaida na kukupeleka mahali pasio pa kawaida. Na mahali anakokupeleka atakufanyisha vitu ambavyo hujawahi kufanya tangu kuzaliwa, na vitaleta mshangao kwako wewe, kwa familia yako na kwa kila atakayesikia. Maana huyu ni Roho wa Bwana, tofauti na roho za kibinadamu. Biblia inasema Ezekiel alikuwa kwake nyumbani, akachukuliwa na Roho wa Bwana akapelekwa hadi kwenye bonde la mifupa mikavu. Biblia inasema hii mifupa ilikuwa mikavu sana, na hii mifupa ilikuwa ni mifupa ya watu. Mahali popote utaona mfupa ujue alikuwa mtu ama mnyama akafa na mfupa ukabaki pale. Mfupa ni matokeo ya kifo cha mtu aliyekuwa hai ama mnyama aliyekuwa hai. Na ukiambiwa we ni mkavu, kwa lugha nyingine ni kwamba umekufa. Mtu ambaye ni mkavu hawezi tembea. Mtu ambaye ni mkavu hana maji. Mtu ambaye ni mkavu hana pesa, hana marafiki, hana chochote alicho nacho cha kujivunia, sababu ni mkavu. Na tuko hapa sasa hivi kuna watu ambao wanaishi lakini wakavu. Unaonekana unapendeza lakini mkavu, maana hauna marafiki wa kusaidia, hauna ndugu wa kusimama na wewe. Unaonekana vizuri lakini huna pesa, huna makao, unaishi kwenye madeni, yani unaonekana vizuri lakini wewe ni mkavu. Na huyu Ezekiel, Biblia inasema Mungu alimchukua akampeleka katika bonde la mifupa mikavu na akamuuliza, je, mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi tena? Ezekiel akasema ndiyo, inawezekana kuishi, lakini wewe unajua. Alishindwa kumpatia Mungu jibu kamili. Unajua kuna watu ambao hawawezi weza kutoa jibu kamili kwa sababu hawana majibu. Na Ezekiel aliona akisema ndiyo, Mungu atamwambia basi afanye yaisha, mifupa iishi. Na akisema hapana, Mungu atamwona hana imani. Kama hujui kitu sema sijui, utasaidiwa. Isije ukajifanya unajifanya unajua kitu na hujui, na unabaki kabisa huelewi chochote. Kwa sababu mtu asiyejua akisema hajui atasaidika, na mtu ambaye anajua akisema anajua, basi watamwambia aoneshe ujuzi.
Ndio kuna andiko lingine nasema, aliye na nguvu kati yenu, aliye na nguvu kati yenu aoneshe nguvu zake, aoneshe kazi yake, na aliye na akili aoneshe ujuzi wake na elimu yake. Hasa Ezekiel alijua kwamba hajui kabisa kama hii mifupa inaweza kuishi tena, na akaambia Bwana, mimi sijui, wewe unajua. Usije ukakubali kitu ambacho huwezi weza kukifanya. Kuna mtu ambaye ni fundi anakubali kwamba anaweza weza kutengeneza bodi ya gari, na japokuwa yeye taaluma yake ni injini ya gari, na wakati unafanya hivi na kuletea matatizo, unaenda gusa mahali ambapo sio pa kugusa, unaharibu, na mwisho unapata kesi na unajikuta baadaye unafungwa jela kwa sababu ulikubali vitu ambavyo huwezi kuvifanya. Ni vizuri kukubali kitu nakijua na kitu ambacho unaweza kukifanya. Biblia inasema kwamba Ezekiel akaulizwa na Mungu, je, mifupa inaweza kuishi? Akasema, Bwana wewe unajua. Na Bwana akamwambia, basi ni wewe utatabiri juu ya mifupa hii na mifupa hii inaweza kuishi tena. Wacha nikwambie, kuna vitu usingoje mtu mwingine aongee kwa nafasi yako. Kuna vitu Mungu anataka wewe mwenyewe utamke kwa kinywa chako. Ndio maana unaona hata mahakamani kuna wakati wakili anaongea na kuna wakati shahidi anaongea na kuna wakati wewe mwenyewe una haki ya kujitetea kama mwenye kesi ama mtuhumiwa. Kwa nini? Kwa sababu mtu yeyote anahitaji awe na uwezo na uhuru wake wa kujitetea kama mwanadamu. Lakini wewe hata ukitembea na mtu ukiuliza swali unataka mtu ajibu badala yako. Ukikaa kwenye kikao wanauliza maswali unasema na mimi naongea kama vile yule alivyoongea. Unatakiwa uwe na sera yako mwenyewe, uwe na msimamo wako mwenyewe. Mungu akamwambia Ezekiel, ni wewe Ezekiel, sio mtu mwingine. Hii mifupa ilikuwa hapa siku zote, mifupa hii ilikuwa hapa siku zote katika hili bonde, lakini Mungu alikuwa anatafuta mtu mwenye imani ambaye anaweza fufua mifupa hii na kuitabiria. Ni wewe Mungu anatafuta ndani ya familia yako. Watu wenye matatizo ni wengi, mifupa ni mengi imekauka ndani ya familia yako, na Mungu anatafuta mtu mmoja mwenye imani ambaye anaweza tamkia mifupa iweze kuishi tena. Watu wengi hawajaolewa kwenye familia yako, wamechelewa kuolewa na miaka inaendelea. Wengine mpaka wanaitwa maanti, wengine mvi zimetoka kichwani, hawajaolewa, hawajaoa. Na kunahitaji mtu mmoja tu Mungu anamtafuta ndani ya familia ambaye atainua imani, atabirie familia yake, watu waweze kuanza kuolewa na kumiliki vitu ambavyo walikuwa hawezi kuvimiliki mbeleni. Angalia matatizo ambayo yamekaba wajomba zako, mashangazi wanaishi katika ulevi, wanahitaji mtu ambaye atawatamkia maneno kama Ezekiel alivyotamkia mifupa, nayo mifupa ikapata uhai. Biblia inasema mtazamaji, kwamba wakati ambapo Ezekiel alianza kutamka, alipotufungua kinywa, wewe kazi yako ni kutamka, ufungue kinywa, Mungu ndiye atafuatisha mambo mengine. Usijiulize nitaanzaje, nitaanzaje. Mbona ukimaliza kuoga ni wewe mwenyewe unajiambia vaa, sasa ni wakati wa kuvaa. Ukiona chakula mezani ni wewe mwenyewe unajiambia weka kinywani, sasa ni wakati wa kula. Vitu vingine uanze tamka tu mwenyewe. Biblia inasema mtu atakula matunda ya maneno ya kinywa chake. Tamka maneno mazuri, hata kama hauna hela wakati mwingine tamka mimi ni tajiri. Hata kama hauna mtu wa kusaidia, tamka maneno kwamba Mungu atainua mtu maishani mwangu na nitakuwa salama. Kuna maneno mengine unatakiwa uwe na tamka, unajitamkia mwenyewe mazuri. Hata kama hakuna mtu anakuambia unapendeza, jitamkie mwenyewe, I'm handsome, I'm beautiful. Jitamkie maneno mazuri. Jitamkie, usikuwa unasema tu maneno mabaya juu yako kwamba nitakufa, nimefulia, nimemalizika. No, maneno yanaumba, maneno yanazaa, maneno ni uwezo. Mtu atakula matunda ya maneno ya kinywa chake. Kwa kinywa cha Ezekiel mifupa mikavu ilipata nyama. Kwa kinywa cha Ezekiel mifupa mikavu ilipata mishipa. Kwa kinywa cha Ezekiel mifupa mikavu ilisimama na ikatembea. Kwa kinywa chako unaweza ukapata hela. Kwa kinywa chako unaweza kujenga. Kwa kinywa chako unaweza kuolewa. Kwa kinywa chako unaweza kumiliki pesa, unaweza miliki gari, unaweza pona magonjwa yale. Kwa kinywa chako unaweza kuokoka. Maana Biblia inasema kwa kukiri tu, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Mwokozi, unaona, kwa kinywa tu unaokoka na maisha yanabadilika. Yaani kinywa chako ni uwezo.
Ndio maana wazazi wengine unapomtukana mtoto unamwambia umbwa, hiyo atakuwa na akili kama umbwa. Alafu usije ukasahau kwamba ukimwambia mtoto umbwa na wewe ndio ulimzaa, maanake umbwa kubwa ikazaa umbwa ndogo. Kwa hiyo wewe unajitukana mara moja kwa wewe ni umbwa. Ina maana kwamba maneno yanaweza umba kitu ambacho hakikuwepo. Mtazamaji, nataka uelewe hivi. Ezekiel alipofungua kinywa anaanza tamka akisema, enyi mifupa mikavu. Kabla hajamaliza, Biblia inasema pakatokea mtetemeko mkubwa wa nchi, mifupa ikakusanyana kutoka kaskazini, magharibi na kusini. Mfupa wa mguu unatafuta mguu, mfupa wa mkono unatafuta mkono, vyote vikakusanyika pamoja, ikawa bonde linajaa skeletons, yani mifupa ambayo imekutanika kila moja nafasi yake. Mara moja akatazama akaona mishipa imeanza kutokea, inaunganisha mfupa kwa mfupa mwingine. Mishipa ilipotokea, unajua mishipa ni nini? Mishipa ni connection. Mwanadamu ambaye ana mishipa ina maana ana connection. Connection ya watu ambao wako Ulaya wanakutumia hela. Connection ya wakati kila mwisho wa mwezi unaenda Western Union, MoneyGram, unachukua hela. Connection huko nayo kila mwaka una mchumba mpya ambaye anakuja, na bahati mbaya wanakuacha wote, lakini hiyo ni connection ya kibali. Una mchumba kila mwaka, unapata mchumba, wanakuacha kila mwaka. Na hii ni connection ya kupata, lakini hauna neema ya kuwastiri wale wachumba. Hauna neema. Kuna mtu anaweza pata neema ya kupata kazi, lakini hana neema ya kubaki kazini. Unapata kazi, una neema ya kupata kazi, lakini huna neema ya kupata. Una neema ya kuolewa, lakini huna neema ya kutunza ndoa. Una neema ya kupata hela, ila hauna neema ya matumizi mazuri. Pesa unapata, hela unapata kabisa nyingi sana, lakini huna neema ya matumizi mazuri. Ni roho hiyo. Una neema ya kupendwa na wanaume, lakini kuolewa mwiko. Ni roho hiyo. Yaani una neema ya kupata, lakini kusitiri huna neema ya kumiliki. Ndio maana nitangaza mwaka huu, mwaka huu ni mwaka wa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba wewe una uwezo ndani ya kinywa chako ya kutamka maneno. Ezekiel akasema alipotamka tu maneno mifupa ikasogeleana, na akaangalia mishipa inatokea ya kuunganisha mfupa kwa mfupa mwingine. Connection ni kitu cha maana kwenye maisha yako. Inawezekana unakuwa na rafiki ambaye sio ndugu yako wa kimwili, sio kazi wala sio mjomba, lakini rafiki tu. Na rafiki mzuri anaweza kufalia wakati mwingine kuliko hata ndugu yako wa damu moja. Rafiki tu, connection ulipata tu. Sasa wewe unapoona kwamba huna hela, huna kazi, na umesoma, una degree, una diploma, na una urembo, huna kazi, unavaa vizuri, una ngozi nzuri, unapendeza, sura yako haishutue watoto, lakini huna kazi. Ujue kwamba kuna kitu ambacho kimekatika kinaitwa connection. Mishipa hauna. Mishipa yako ilikatwa na shetani. Ndio maana unaona hii mifupa ilikuwa mbali na nyingine, kwa sababu hakukuwa mishipa ya kuunganisha. Na nataka kuombea leo upate mishipa, maana mishipa ndio imekukosa. Hujaolewa na una miaka ya kuolewa, unahitaji mishipa. Huna, wewe ni mwanaume kijana, wallet yako inajaa tu makaratasi ya TANESCO, ni kwa sababu hauna hela. Unahitaji mishipa ndugu, mishipa ndio inakukosa. Ukipata mishipa utakuwa salama na wallet yako itajaa noti nyekundu. Hauna hela sababu mwanaume mzima kama unatembea, mwanaume mrefu, una afya nzuri, unavaa masuti na matai, lakini ukiinua wallet unasikia kizunguzungu, unapata maraba bendi ndani na karatasi za vocha zimekwaruziwa ndani, yani tuma address tu uliandikiwa na watu kwenye kijiweni, na hauna hela kabisa. Alafu bahati mbaya tena unatongoza na unataka kuchumbia. Mtu yeyote ambaye anachumbia ama anatongoza na hana hela, ni kwamba anafungua benki iliyoibiwa, iliyoanguka ukuta. Yani ama anafungua ATM ambayo imetoboka. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba mahali popote ambapo unasimama kama mtu unatakiwa uwe na connection. Wengi hawana kazi leo sababu ya kukosa connection. Connection ukiipata tu hivi, mishipo ukiipata tu, wewe unaangalia mikono yangu inavyonyoka namna hii, hii mikono ikinyoka hivi, shingo nafanya namna hii, unafikiri nini? Ni mishipa. Nisingekuwa na mishipa sahihi kama ni nini, ninalala hivi, shingo inalala kama chapati. Lakini mtu ambaye ana mishipa, shingo iko imara, akinyosha mkono unanyooka. Wewe kila kitu hakiendeki, ni mishipa imekukosa.
Ujumbe huu utaendelea siku nyingine, maana muda wangu ni mchache hapa, nimepewa dakika chache, lakini nataka uelewe kwamba unachokihitaji ni connection. Nitakaposhuka katika ujumbe wangu mwingine unapoendelea hapa, nitakuwa na kuongelea kuhusu nyama. Nyama ni kitu gani? Maana Ezekiel alipotabiri, alipoanza kutabiri, mishipa ikatokea. Baada ya mishipa kutokea, nyama ikatokea. Nyama ilipotokea, ngozi ikatokea, ikafunika nyama. Ngozi ilipotokea ikalala, ikakuwa bonde lote linajaa maiti iliyokufa haitembei. Kisha baadaye ndio pumzi ikatokea. Sikiliza, mtu unaweza kuwa na mishipa lakini huna nyama. Uko na connection, watu wanakukubali kabisa, una simu Ulaya, una simu lakini nyama hauna, minofu hauna. Minofu ni kibali. Minofu ni kibali. We mtu unajua kabisa wako natafuta wa hostess, wasichana wale wa kufanya kazi kwenye ndege, wanasema watafute watu wembamba. Lakini wewe wembamba wako ndugu, unakuwa ni wembamba usio wa kawaida. Yani uko mwembamba sana mpaka unaweza lala kitandani na mtu anaingia chumbani hata jua kama mtu yuko chumbani. Maana unaona tu kichwa ni kama ni jiwe ndio limeweka kichwani kwenye mto. Uko mwembamba sana zaidi ya kawaida mpaka ukipita hata hewa haielewi kama kuna mtu amepita. Uko mwembamba sana, yani nyama unazihitaji. Hata mtu akija kwako ni mwembamba sana, anataka kukuchumbia, unaangalia huu nitakuwa nikishika wapi? Nini mwembamba sana, yani unaona mwembamba kabisa, yani ule wembamba wenu wa kutisha mpaka unajua ukiguswa na kugusa ni mifupa. Mtu hana kibali sababu Mungu hajamjalia kibali. Leo Mungu akupe kibali. Mungu ninayemtumikia akupe kibali, na kibali ambacho utapata, kibali kitakusaidia ili kwamba uweze kufanyikiwa. Ninakutamkia leo Mungu akupe mishipa. Ninakutamkia leo Mungu akupe kibali, kibali ambacho kilipotea ndani ya familia yako, Mungu akirudishe. Familia ambayo haina kibali, watoto hawasomi. Familia ambayo haina kibali, wanaishi maisha ya mateso kila siku. Kula ni shida, kupata gari ni shida, hata pikipiki ni shida kupata. Ndani ya familia hakuna hata mtu mmoja na baskeli. Baskeli ilikuwa moja na ni ya mjomba alikodisha, na hii ana deni bado ya hii baskeli ya mguu wa nyuma. Sikiliza, kama wewe unaishi duniani na hauna kibali, popote unaweza soma na usipate kazi sababu hauna kibali. Unaweza kuwa mrembo na usiolewe, na ukijiangalia kwenye kioo kimeanza kuoga, unaona kila kitu kiko sawa, mwili wote umekamilika, lakini hauna kibali. Ni nini hii? Ni kibali, ni nyama umekosa, minofu hauna ndugu. Kama hauna minofu hautakubalika. Nikipokea mtu ofisini, mwanamke ananiambia, mchungaji, niombee nipate mume. Mume wa aina gani? Anasema mrefu, giant, mwenye kifua. Hiyo ni nini? Ni minofu. Sasa we kama hauna minofu utaolewaje na utaoaje? Hata mimi siwezi penda mke wangu abaki mifupa. Akiweka mifupa na mnyosha maziwa na Blue Band anenepe, ili tupate jinsi ya kuishi salama nyumbani, asiwe anashtua watoto na wageni. Kwa hivyo nisikilize msikilizaji na mtazamaji ambaye unanisikiliza. Leo ni siku ya kupata kibali ambacho ulikuwa umepoteza. Familia yako imepoteza kibali, ndio maana unaona mnafukuzwa kwenye nyumba. Familia imepoteza kibali, ndio maana unaona majirani wanawachukia, unagombana na majirani kila siku. Kazini umepoteza kibali, ndio maana kesi ziko nyingi kazini kila siku. Leo nakutabiria upokee kibali kwa jina la Yesu. Leo nakutabiria upokee mifupa kwa mishipa kwa jina la Yesu. Upokee minofu kwa jina la Yesu. Angalia za baada ya kuongea kuhusu kibali, naongea kuhusu ngozi, ngozi ambayo ilitokea baada ya yeye mifupa hii kupokea mishipa na kupokea nyama. Ngozi ni nini? Ngozi ni neema. Neema ni kitu ambacho mtu anapata na kustahili kukipata. Ngozi ndio kitu ambacho kinafanya mtu akupende na hujue kwa nini anakupenda. Ukiuliza mtu, mbona unampenda huyu mtu? Unampendea nini? Ni neema. Sasa sikiza, ujumbe huu utaendelea siku nyingine. Ukae tuned kwenye programu hizi na utakuwa ukibarikiwa na mahubiri haya mara kwa mara. Tufuate kwenye YouTube na utabarikiwa. Tufuate kwenye gazeti la Mwananchi na utabarikiwa. I love you. Bye bye. Jina langu ni Elisha Muliri. Niko Kinondoni Studio, nyuma ya ofisi ya Dar Express. Namba zetu za simu na email utapata hapo chini. I love you. Bye bye.